Akaniuliza fulani ni nani? Sasa akanitajia jina yule msichana tulikuwa nakaa na yeye. Fulani ni nani? Nikamwambia mimi siwezi kuambia ni nini, yaani nilikuwa nimeingiwa na uchungu enye hata singeelezea mtu. Nikamwambia mimi simjui, akaniambia umjui aje na ulikuwa nakaa na yeye na ni yeye amesababisha hii shida yote enye umepata. Nikaosha maiti, tutoto tudogo nikipanga kwa kitanda. Kutoka hapo nikarudi nikaambiwa nipanguze hiyo fringe, nimefungiwa huko ndani.
Hiyo friji ilikuwa na watoto peke yake?
Ni tutoto tudogo tuchanga tumetoka hosi.
Tungapi?
Tulikuwa 20.
Kai.
Tulikuwa tumepangwa kwa fringe hivi mbili, tumekauka tumekufa.
Tumekufa.
Sasa hapo ndio nimeosha kumaliza, nikapanguza fringe, nikapanga wale watoto tena. After siku 3 miguu ikaoza. Ikakuwa ni ile nakuja, wanakuja makasi, wananitoa hiyo nyama imeoza, wananiosha. Sasa wakawa wananikata huku, wananitengeneza miguu. Kesho yake wakiamka imefura tena, imekuwa na uzao, wananitoa tena ile ngozi yote. Kafika mahali nikawaambia mimi nimechoka, hivyo mnanikatakata nasikia uchungu.
Hello, a very warm welcome to my story edition on Tales by Nelima. And today on our testimony is a beautiful lady here from Ukambani. She's going to share her story. Imagine unaenda pale, unaitiwa kazi kwa mdozi wako, kumbe kazi ni kuosha maiti. She's here, she's going to share her story. My good name is Edith Nelima. And if you're watching us for the first time, kindly consider subscribing. Wacha tusukume, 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 tuone tunafika wapi. Karibu sana my sister.
Asante.
Mwambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amineta Mumbua Kanini from Mtito Andei.
Wow. Mtito Andei, mbona unanikalia unatoka Nyanza? Eh?
Babangu ndio Mjaluo, mamangu ni Mkamba wa kutoka Makueni, ndio alikuwa ameolewa.
Okay.
But akatoka huko akaacha watoto juu mzee wake alikufa, akafukuzwa huko. Akaacha watoto huko, akafuata baba yake. Sasa ule naweza muita kuka, akakuja Mtito Andei. Ni alikuja Mtito Andei ndio aliolewa na baba yangu, akanizaa, akazaa sister mwingine, tulikuwa wawili. Huyo sister yangu ndio alikuwa mkubwa, mimi ndio nilikuwa mdogo. Sasa kutoka hapo tumesomea huko, tumesoma na shida, mimi sikuweza kusoma, nimefika grade 2. Sister yangu ndio wa kwanza, siwezi sema alifika klasi gani, but aliweza kutuacha na mama akakufa. Nikaachwa mimi na mama peke yetu. Tulikuwa tunachoma makaa ndio tupate cha kukula ama kusoma. Shindikana, nikaacha shule hiyo nikiwa grade 2. Nikiwa na miaka 13 nikaweza kuolewa nikiwa mchanga hivyo. Toka hapo nikakaa nikazaa mtoto wa kwanza 2004, nikazaa mwingine 2006, nikazaa watatu 2008. Toka hapo nikatoka kwa huyo bwana, akaanza kunitesa juu nilikuwa ni kuchota maji na bike nitengeneze matofali
Uko Ukambani tu.
huko tu ndio tuweze kuuza, tuuzie wale wako na pesa ndio tupate cha kukula. Huko nimeolewa na nilikuwa mdogo. Ikashindikana, mimi nikatoka nikarudi kwa mama yangu. Kwa mama yangu ni ile ana ile uwezo, tunakaa tu tunyumba twa matope na nyasi zile za kitambo. Nakaa hapo nikarudi nikaolewa tena boma ingine, nikazaa kakijana sasa kako grade 2012. Kuzaa Hapo katikati nilikuwa nimezaa kengine kakakufa kakiwa na miezi 6. Kakonjeka tu joto hivyo na kakaaga. From hiyo ndio nikazaa ako ka grade saa kako 7 ka 2012. Nikang'ang'ana na maisha nikatoka. Kumbe hivyo natoka kwa huyu mzee sikuwa najua kama niko na mimba ingine. Nikatoka nikiwa na mimba ya kasichana sasa kako grade 5 ka 2014. Nikatoka. Kutoka mimi nikakuja nyumbani, mamangu akanipokea hakuwa ananitupa. Akanipokea kama mtoto wake, tukaishi na mama yangu. Kakaa miezi 4, nikamwambia mama, hapa siwezi kaa, niko na watoto. Tuko na shida. Sasa tukikaa hapa ni kama nimekupea mzigo ingine ya kulea watoto wangu. Wacha niondoke niende nitafute kazi. Mimi nikatoka nikaenda. Mi sikuwa najua naenda wapi. Nilibeba nguo na kabag twa gunia. Nikatokea soko ya kwetu hapo Mtito Andei, nikaingia. Nilikuja na rodi by the way za mchanga. Nikakuja mpaka Mlolongo. Kukuja Mlolongo sijui ni wapi ninakaa, nimeshukishwa hapo na sijui mahali. Nilikuwa nalala tu kwa vibanda na machokora, mawatchman zenye wanachunganga huko. Nalala hapo, saidiwa kupewa machakula na watu, naenda nikiomba watu juu sina namna. Sasa ikafika siku nikasema, sasa mahali nimefika, nimefika mwisho. Nikaanza nikwenda nikiulizia tu vibarua twa kufua. Wakati huo nimeisha, hata nakaa kama mtu mgonjwa, hata sina nguvu. Nikiuliza kazi sikuwa nayo, nilikuwa nimeisha nakaa mtu kama amekonjeka kabisa.
Hii mwili haukuwa nayo.
Mpaka watu walikuwa wananiogopa. Sasa hiyo hata siwezi ona hata tumafuta naweza jipaka, ni kuparara tu. Sawa mama huko Mlolongo au wa soko, sawa walikuwa wananiambia badala tukupee kazi na hata venye huko huna nguvu, itabidi tufanye kukusaidia tu na fare urudi nyumbani. Sasa mama mmoja akanipeanga 200, mwingine akachanga 100, mwingine hivyo, nikafikisha 1,000. Sasa akaniambia hiyo sitakufikisha nyumbani. Ambapo kwenda kwetu hiyo wakati ilikuwa 20 hiyo 2013 hapo. So alikuwa nalipa 800 kwenda kwetu. Si kama sasa tunalipa 2,000 kiti moja. Sasa mimi nikajua mnataka nirudi nyumbani nikakufia huko na shida. Mimi sirudi huko. Mimi nilisimama kwa barabara na kale kabagi kangu. Nguo ikifika usiku ndio nabadilisha, hakuna kufua, narudisha tena kwa mwili. Nikaenda hapo kwa barabara. Nasikia gari tao tao, ni tao sijaienda. Mimi nikaingia basi ya kukuja tao. Kafika tao. Nikakaa siku 2. Sasa nikasema Mungu wangu, hapa si hata kushikwa ni haraka, nitashikwa nao machokora juu wanadhani ni chokora mwenzake. Nikakaa hapo, zile pesa sijamaliza ndio naenda nanunua kama ni kakeki kamoja nakula na kamaziwa. Nikarudi nikaingia ngari nikakuja tena Kahawa West. Kuja Kahawa West, hiyo soko ya mawe imeshikana vibanda. Ndio nilikuja sasa nikakuwa ni kama ndio kijiji yangu ndio kukaa. Nalala kwa vibanda. Asubuhi hao mama wanauzanga walikuwa wanapika githeri, kuna nikajuana mkamba mmoja hapo anakaa kwao ni Kitui. Tukaongea nikamwambia mahali nimetoka venye yenye nimepitia. Alikuwa sasa ananiwekea githeri, akipika githeri ya kuuza ananichotea, anatoka na chumvi nyumbani ananiwekea. Ndio ilikuwa ni lunch ndio supper. Asubuhi sikuwa nakunywa chochote. Sasa nilikuwa naamka nashika barabara kama ni Mukuyu Road, naenda nayo mpaka mwisho juu sijui mahali nikitafutana kazi. Nikikosa narudi mahali najua nalalanga kwa vibanda. Kesho yake naamka nashika kama ni Mbima Road mpaka mwisho, narudi tena nayo. Kuna mtu ananipea kazi, ukiangalia venye nimeisha unaniogopa.
Kwani ulikuwa kilo ngapi hiyo siku?
Unaona kama hata sikuwa najipima. Yani nilikuwa yani nimeisha, yani nilikuwa nimekonda nimeisha. Sasa juu pale nyumbani si ati tulikuwa tunapata chakula ya kutosha.
Ni ile yani unapitia yani unaenda mpaka unachoma makaa ndio upate chakula. But unaweza enda hata hiyo makaa ilale kwa soko, ukose mtu wa kununua, unarudi pale nyumbani bila pesa. Kesho urauke uende ukaangalie kwanza utapata customer ile, ndio urudi tena kwa kichaka ukate tena miti ingine uchome. Sasa kutoka hapo ndio venye nilikaa hivi, nikakaa mwezi mmoja nikilala kwa zile vibanda pale Kahawa West. Ndio nikapatanga kazi hapo Mukuyu Road ka hoteli. Ile ka hoteli mwenyewe ananiogopa juu sina ID. Akaniambia mimi utakuwa ukilala wapi hapa? Na ni mimi nitakuwa nikikuja kukufungulia mlango. Sasa alikuwa anaacha kama amenifungia ndio nisitoke na vitu zake juu anijui sina ID. Sikuwa nimechukua ID. Sasa mimi nikapitia hiyo changamoto, hata mattress hanipei. Nilikuwa natandika cotton. Masaa ikifika saa 10 hivi ananiambia enda duka fulani, kuna duka ilikuwa hapo, enda duka fulani inakaa wholesale, uende uombe cotton mbili hizi kubwa. Nakuja ndio nilikuwa nalalia kwa hapo kwa hoteli. Tukimaliza kazi usiku napanguza hoteli. Tunafunga saa 3 nafunga na tandika hapo nalala. Sijifuniki chochote, nalala hapo. Asubuhi anakuja kabla kuja kunifungulia nakuta nimeshaosha huko, nimerudi nimechonga waru ya chipo hivyo. Sasa anakuja ananifungulia tunaanza kazi. Sasa nikakaa nikakaa. Hiyo 2013 mwezi wa 4 nikagonjeka miguu. Hii miguu ikagonjeka. Kutoka hapa hiyo wakati sasa alinionanisha na kasichana Kakitui. Kaniambia kasichana kanakaa mahali panaitwa Kamai. Naweza kuomboania nyumba na yeye uache kulala wapi kwa hoteli. Tukasikizana na kasichana, nyumba ilikuwa 15. Kwa hivyo kila mtu anatoa nusu nusu, tukomboe ile nyumba, tulipange ile nyumba yake ya huyo msichana. Sasa nilikuwa natoa nusu na yeye huyo msichana nusu, alikuwa anauza smoky na sausage, mayai. Sasa kukaa hapo ndio nilikuja sasa nikamwambia, nikaanza kununua tu vitu nikiwa hapo kwake. Tukanunua tu sufuria tuwili, kanunua sahani 4, kanunua vijiko 2, kanunua ka stove ka second, kanunua mattress ya 4 ya second. Haya nakumbuka niliuziwa 400 na huko Kamai. Nikanunua kasuka, nikanunua blanket kamoja utu hizi zinakaa za shule. Ni sasa plan yangu nilikuwa ya kwamba niende watoto wangu ushago waache kutesa mama. Juana ile nguvu ya kulea. Sasa ndio nilitoka nikaenda. Nikamwambia siku moja nikaamka nikamwambia Mwende, alikuwa anaitwa Mwende, mimi nataka kwenda home. Kwa nini? Nikamwambia nataka kuendea watoto wangu. Si unaona nimenunua tu vitu. Hutu tunanitosha na watoto wangu tunapika chakula kwa nyumba. Nataka niende nikusanye hii wiki fare niendee watoto wangu waache kutesa mama yangu. Siwezi zaliwa nilelewe kwa shida na watoto wangu tena wapitie mashida. Nataka kwenda kuwachukua ile kidogo tumepata huku tunakula. Niambia hapana, unataka kwenda nyumbani mbele yangu. Mimi nitatangulia kwenda, hata nitaenda kesho juu mimi tayari niko na fare, si kama wewe unakusanya. Naona ni kama ananichukulia niko na shida kuliko yake.
Kwa hivyo
Ananiambia hapana, wewe yako mpaka ukusanye, mi yangu niko nayo ready. Nikamwambia ni sawa, kama unaenda, mi sikuwa na ile werevu na kwamba anaweza fanya kitu yoyote. Na msichana akaenda, alikuwa na mtoto mmoja, akaniambia nataka kwenda kuvisit wake mmoja. Amekaa sana akaenda. Penye alienda, mimi si nikaambia mdosi wangu, sitaenda. Nilikuwa na tule tusimu twa kitambo, tulikuwa na kakio around tumotorora, huto ndio nilikuwa nato. Nikampigia nikamwambia sitaenda, wacha nirauke nikuje nifungue kazi. Kaniuliza kwa nini? Mimi nimeongea na huyu msichana, akaniambia kwanza atangulie kwenda kwao kwanza. Akaniambia huyu msichana ni kama hayuko sawa, ni kama kuna kitu anatumia. Nikamwambia vitu gani sasa na tunaenda kanisa, si Mungu anafanya kazi yake. Mimi nikapuuza na nikaacha. Tukifunga kazi saa 3 Nilimkuta kwa nyumba.
Mm.
Akaniambia nimeshafika. Mimi nikaingia kwa nyumba, nikatoa nguo zenye nilikuwa nazo, nikaingia bafu, nikafua nguo, nikaanika, tukapika.
Mm.
Kumbe saa zenye nimekuja kuna chenye alikuwa ameniwekea na mimi sikujua kwa mlango, nikaruka na mimi sikukujua.
Mm.
Asubuhi singeweza kutoka kwa kitanda.
Mm.
Nilikuwa nalala kwa kiti. Yeye alikuwa na kakijana alikuwa anakaa nako kama mzee. Sasa walikuwa na kitanda, mimi nalala kwa kiti karibu na mlango. Mimi kuamsha miguu yote haiamuki, imefura ikatoshana hivi kutoka hapa kwa magoti.
Miguu yako.
Ikatani red.
Kai.
Nikawa siwezi toka, nasikia ni kama penye unasikianga unaona sijui nikueleza aje kukaandaa.
Mm. Mm.
Unaona kama umelala vibaya, si unaamkanga unasikia kama hiyo mguu kuna vitu zinadunga dunga hivi chini kama nditi hivyo.
Mm. Yeah. Huwezi ipindua. Mm. Mm.
Nikashindwa, kwani nimefanya aje? Nikamuita, hai fulani, mbona hii miguu yangu imefura na sifurangi miguu na sina ugonjwa yoyote, sina pressure, ndio nasikianga inafurisha miguu.
Mm.
Akaniambia, hai wewe uko na zako. Akatoka na akaniachanisha wapi hapo.
Mm.
Mzee wake akatoka akaniacha. Nikaachwa peke yangu.
Kwa hivyo alikuwa ameolewa.
Kalikuwa na kajamaa alikuwa anakaa nako ni kama kuolewa tu.
Mm.
Wakaniachanisha hapo akaenda. Hey, nikainua simu nikamwambia, hey, mimi fulani sitaweza kuja kazi. Hebu kuja niangalie, siwezi toka kwa kitanda. Akaniuliza ni nini tena na unaniambia uendi utaamka ukirauka kuja kufungua kazi. Nikamwambia hebu kuja uone. Akaniambia nione nini wewe, hebu chukua pikipiki hata umechelewa nitakuja nilipoingia kazi. Nikamwambia niko sure siwezi tembea, hata miguu haiwezi kanyanga imefura.
Mm. Mm.
Niambia ukiwa umefanya ni kwani mmepamiwa na mikora? Nikamwambia hapana, kuja tu uone. Sasa si ndiye alikuja.
Mm.
Akachukua pikipiki yeye mwenyewe akakuja akasema hata nakuja na hiyo pikipiki ikujie. Juu wewe unanichezea. Mimi akakuja, kukuja alikuta siwezi toka, akaniuliza na fulani ako wapi? Na mzee wake. Nikamwambia mimi wameniachanisha hapa. Nimemuuliza kwa nini nimefura miguu, akaniambia hizo ni vitu zangu niko nazo.
Mm.
Na akatoka. Akaniambia guy, sasa tufanye nini? Toka ubepo tu na hii pikipiki tulikuwa nayo, nimekuja nayo nikupeleke Kahawa Hospital. Pelekwa Kahawa nikakataliwa. Kapelekwa nini Kamiti nikakataliwa.
Mm.
Alisimama kwa pale Kamiti kona, unapaona ndio uingie Kahawa West hapo ndio nituletwa na pikipiki mpaka hapo.
Mm. Mm. Mm.
Kuletwa hapo ilishindikana, ikawa gari zimekosa. Umeshaona gari zimekosa kwa barabara ni kama kisirani. Hakuna gari. Kapasono ndio kalikuja kama mtu private tu. Kuja akasimama akatuuliza nini. Saa hiyo imeanza kuuma. Yaani umeshachomwa na maji moto.
Mm.
Yaani nasikia ni hiyo kuwasha. Kuwasha ni kama kuchomwa na maji moto.
Mm.
Saa hiyo nimeanza kufura mavitu. Sio unaona venye zimechongwa. Kafura mavitu hivi zinatoa maji, inakaa yellow.
Mm.
Sasa ni ile inawasha kuwasha, siwezi tembea, ni yeye anishikilie. Huyo mzee akatuuliza mnaenda wapi? Mnaenda hosi wapi? Sisi tunataka, akamwambia mimi nataka kupeleka huyu wapi? Kiambu, na sina nini, si ati ni mtu wetu, ni kasichana tu nilikuwa nimeandika.
Mm.
Yaani kulingana venye nilikuwa mdogo, hata venye nilifanya fanya kazi, nilikuwa kwanza nimerudisha rudisha kamwili, lakini si ile sana.
Mm. Your time. Mm. Mm.
Akamwambia huyu ni mtu nilikuwa nimeandika kazi na mimi siwezi elewa chenye amegonjeka, ameamka akiwa hivi.
Mm.
Huyo mtu akawa anamwambia hapana, huyu maybe muo mmemchoma kulingana na miguu venye imekaa, yani imekaa, yani ni kama imechomwa maji, imefura mavitu hivi, kona maji.
Mm. Mm.
Mwambia siwezi choma mfanyikazi, kwa nini nimchome, amenifanyia nini? Na huyu hata ni mtoto mdogo, sijui kwenye hata kwenye ametoka sijui kwao, ni venye unaweza kuja uulizwe kazi na mtu.
Mm.
Huyo mbaba akatuambia basi niingie. Katoka wakanishikania wakaniingiza kwa gari. Nikapelekwa. Kupelekwa hosi Kiambu. Niliingizwa huko ndani. Kutoka kwa gari nikakitanda niliwekwa ndio nisukumwe niwekwe ndani. Pelekwa hapo casualty wakaniangalia hivyo wakasema huyu direct afunguliwe faili alale. Kwambia nililala hiyo mwaka yote 2013.
Mm.
Nikalala 14 hiyo 2014. Na sasa hiyo sasa sijui nikwambieje, niko na mimba ni ndogo but inakaa ni kama si mimba, nasikia ni kama kuna mtoto anacheza, sijielewi juu nimeumwa na hizo miguu, sijielewi kabisa.
Mm. Ulikuwa na mimba ya miezi ngapi?
Hata siwezi yani jua ilikuwa na miezi ngapi juu nilikuwa nimetoka nayo nyumbani nikikuja kazi.
Nani alikuwa amekupea mimba juu ulikuwa umetoka kwa bwana ama ulitoka nayo kwa yule bwana?
Nilitoka nayo kwa bwana kama sijui, na nilikuwa bado na katoto kadogo.
Okay. Mm.
Sasa katoto kalikuwa hapa kanatembea tembea kahao ka kijana kenye kako 7 sahi.
Mm. Mm.
Sasa nilitoka na mimba ikiwa changa na sikuelewa. Sasa venye sasa walienda huko, nilienda Kiambu ndio walinipima kila kitu yote. Akaniambia na ujue uko na mimba. Sasa hapo ndio niliwauliza na sasa maybe nilitoka nayo nyumbani juu huku hakuna mtu yoyote najua.
Mm.
Nilikuja hivi na mahali nalala kwa tunalala na msichana mwingine. Ni faili ikafunguliwa nikapelekwa ward. Mdosi wangu akarudi akaniambia kesho nakuja kukuangalia venye umelala. Kwambia na hapo hapo baada ya siku 3 miguu yote ilikuwa imeoza.
Ah,
Yote ilikuwa imeoza, inatoka uzaa tu.
okay.
Uzaa ni kuoshwa na ile ndawa ya red inachemkanga. Narudi nafungwa, ikafika mahali ikifungwa inaoza zaidi, yani inanuka. Sasa after siku 3 miguu ikaoza. Ikakuwa ni ile nakuja, wanakuja makasi, wananitoa hiyo nyama imeoza, wananiosha. Sasa wakawa wananikata huku, wananitengeneza miguu. Kesho yake wakiamka imefura tena, imekuwa na uzaa, wananitoa tena ile ngozi yote. Kafika mahali nikawaambia mimi nimechoka, hivyo mnanikatakata nasikia uchungu. Sasa wakaniambia basi mahali imefika nikatwe miguu, nikae hivyo, nitumiange machuma. Nikawaambia venye nilitoka nyumbani nikitembea hivyo ndio nitarudi nikitembea. Hakuna miguu yangu inakatwa. Na nikawaambia mimi hakuna mahali nitaweka sai ati nikatwe miguu. Wakaniambia sasa tufanye aje na hakuna ingine naweza fanyia miguu juu imeharibika kabisa. Nikawaambia mimi sikatwi miguu na nikakataa. Wakaniandika jina kutoka saa 6 usikule kitu, tunakupeleka theater. Mimi nilikuwa naachwa hapo nakula kama kawaida. Chakula ikikuja mimi nakula. Anakuja ananiuliza, "Hey, kwani umekula?" Naambia mimi nimekula, nimesikia njaa, nimekula. Kwa hivyo hakuna venye ningekataa kukula kwa sababu nasikia njaa. Ananiambia sasa ona hutaki kukula, hutaki kwenda kukatwa miguu na miguu imeoza yote. Nikamwambia acha, kama siku ya Mungu imefika itajikata yeye yenyewe kuliko kukatwa na binadamu. Sasa nikakaa hapo. Sasa ndio kulikuja Mokorino. Ilikuwa siku ya Friday, hawa wanaombeanga watu kwa mahospitali. Alikuwa mzee kabisa, kakuja akaingia hospitali. Kaniuliza, aliniita jina yangu, hata nikafikiria ni kama ni mtu ameshaniona mahali, ni kama ni mtu ananijua. Nikashindwa na hakuna mtu najua huku Nairobi, Kahawa West hakuna mtu najuana naye, hakuna mtu hata wa familia. Sasa huyu amenijua aje jina yangu? Akaniuliza fulani ni nani? Sasa akanitajia jina yule msichana tulikuwa nakaa na yeye.
Mm.
Fulani ni nani? Nikamwambia mimi siwezi kuambia ni nini, yani nilikuwa nimeingiwa na uchungu yenye hata singeelezea mtu. Nikamwambia mimi simjui. Akaniambia umjui aje na ulikuwa nakaa na yeye na ni yeye amesababisha hii shida yote yenye umepata. Aliita kijana au wanatembeleanga tu watu wao, kijana alikuwa mdogo tu. Akamwambia kimbia pale kwa gate, shika hizi pesa uniletee maji na chumvi. Huyo mkurino venye aliletewa hiyo maji, aliweka ile chumvi ndani, akaniosha nayo miguu, akaniombea na akaenda. Hizo miguu venye alikuwa anaziosha zilikuwa zinatoka magunyu za white, zikitoka na chini zikianguka.
Mm. Mm.
Sasa ndio akarokota zile vitu akaweka karatasi hii ya sukari, hii ya nylon, akaweka, akaenda nayo. Akaniambia nawe kuanzia saa hii umepona. Na yeye ukitoka hapa hospitali usiende kuuliza huyo msichana chochote, ye mwenyewe hata ni yeye utaona anajishuku. Mi sikupuuza, mi nikanyamaza. Nikawa nikiwa pale kwa ile kitanda nilikuwa naambia Mungu asante kwa sababu Mungu ni wewe umenitumanishia malaika wako akuja aniombe niweze kupona, nikaangalia watoto wangu. Juu unaona nilikuwa nimepanga safari Mungu na sikuweza kuenda.
Mm.
Nikakaa hapo, nilikaa wiki moja. After wiki moja daktari anakuja ananiambia na hii miguu yako imebadilika, imekuwa sawa but ika turn black hivyo naona iko. Ikakaa hivyo. Sasa ndio wakaniambia sasa umeanza kupona miguu na ikaanza kukeuka, but ikaanza kukauka lakini inatoka ngozi. Yaani inatoka ile kubambuka hivi. Inaenda ikipona inabambuka inabambuka inabambuka. Sasa hapo ndio sasa Wakaniambia sasa wewe hata tunaweza kupea ruhusa juu tunaona ni kama umepona. Shida ni bill. Uko na mtu wenu huko? Nikamwambia sina mtu yoyote, mwenye alinilete alikuwa ameniandika. But ameweza kwenda na hata unaonanga sitembele yangu na mtu yoyote, sikuwa natembelewa na mtu. Sasa nikakaa hapo, nikakaa hapo. Sasa ikawa kulikuwa na crusade nje.
Mm.
Tukiwa hapo tunaisikia tukiwa kwa OC, kwa ward ndani.
Mm.
Mimi nikaanza kutembea. After hiyo wiki moja nilikuwa natembea na sikuwa natoka kwa kitanda kushinda nimeanyua miguu juu. Nikaanza kutembea, wakanipea chuma moja. Sasa nilikuwa naenda najishikilia nayo juu miguu haina nguvu juu ile kukaa kwa kitanda sana. Natoka nje na najirudisha. Nikamwambia Mungu, venye umenitumia malaika wako akaniombea, hakuna venye nitajiiba ati naenda nyumbani. Naenda kwa nyumba, naweza konjeka zaidi ya hii venye niko. Nilikuwa naomba madaktari ruhusa, naenda crusade, narudi. Ilikuwa ya one week. Venye nilimaliza tu hiyo crusade hivyo, akaniambia wewe umepona, wewe unaweza enda nyumbani. Bill ndio tunashindwa utalipiwa na nani? Nilikuwa na bill ya 57K.
Mm.
Sina uwezo wa kulipa, sina nini. Nikamwambia mimi mama yangu ako nyumbani, sina mtu yoyote anaweza nilipia. Na huyo mama yangu kutoka nyumbani kufika huku ni fare. Sina fare naweza mtumia. Sasa si ndio wakaniambia sasa hatujui venye tutafanya. Maybe tuite watu wa social work waone venye watakusaidia watoto. Watu wa social work hapo wanakuanga hapo Kiambu ndani walikataa.
Mm.
Kaniambia huyu msichana hawezi kosa mtu anaweza mlipia. Nikakaa hapo after siku 3 ndio kulikuja mumama. Nikiwa hapo karibu na gate, nilikuwa nimekaa na soja wa msichana, alikuwa amekaa kwa gate, hakuja. Ananiuliza, mami habari? Nikamwambia mzuri. Unaendeleaje? Nikamwambia niko poa. Mimi nimepona. Umepona, umepewa ruhusa? Nikamwambia nimepewa ruhusa lakini bill ni mingi siwezi lipa na sina mtu yoyote wetu. Ndio akaniambia fanya hivi, wacha niingie kwa ofisi hapa nikuje nione venye tutafanya. Venye alienda akauliza faili yangu akapewa, akaakilia ndeni na akanipea thao 2, akaniambia ukitoka hapa uende direct nyumbani.
Haya.
Hivyo ndio nilitoka hosi.
Mm.
Nilitolewa kitu ya saa 9 ya mchana.
Na mko mnajuana.
Sikuwa namjua.
Mm.
Alisema wao ni wale wanatumangwa, ati ametumwa na Mungu anilipie. Mimi kutoka hapo venye nilitolewa saa 9, akanipea hizo thao 2 niende nyumbani. Mimi nikasema sitaenda nyumbani direct, wacha niende kwanza kwa mdosi wangu nimuelezee nimetolewa. Akafurahia. Na ikawa huyu msichana alikuwa mpaka amepewa chakula siku moja, chipo na kuku, na akapewa nguo za ndani aniletee za kuchenjingi. Alienda akakula hiyo chipo, akaenda akavaa nguo akakaa.
Yule rafiki yako ambaye mlikuwa mnaishi naye.
Huyo sasa, huyo
Mm, ule mchawi.
alipewa na mdosi wangu, akaambiwa pelekea fulani hospitali na uende umuone venye yako, akukanyanga huko. Venye nilitoka mimi sikumuongelesha, kukuja nikakuta hata alihama room yenye tulikuwa nakaa na wao, wakaenda nest, wakaacha hiyo nyumba na wakaacha vitu zangu ndani. Naye shosho mwenye plot naye akatoa bagi yake, bagi kangu, na akatoa hizo vitu zangu nilikuwa nimenunua nunua, akaweka kwake, akaniwekea vizuri. Alikuwa mshosho mzee. Akaniwekea. Venye nilifika akaniambia, Gai umetoka? Nikamwambia nimekuja, lakini miguu unaona haijarudi sawa, lakini nimepona kama natembea, sikuwa natembea. Huyo shosho akaniambia haki ni asante Mungu kama umepona, akanipikia chai. Nikaniuliza sasa venye ulikuwa umepanga safari utaenda? Nikamwambia naweza enda usiku.
Mm.
Akaniambia hapana, lala leo uende kesho. Mimi nikalala. Huyo shosho akapika chakula tukakula kwake. Asubuhi nikaamka nikaenda town, nikaingia gari nikaenda kwetu. Kwenda kwetu nilienda nikakuja na watoto. Mamangu venye nilifika alilia.
Mm.
Akaniuliza kwani ulikonjeka lini hukunijulisha? Nikamwambia hata ningekujulisha mama ungesaidia na nini? Akaniambia sasa ulikuwa ukufe kama sijui. Nikamwambia singekufa Mungu akiwa. Tukaongeongea na mama hapo, nikamwambia na ujue kesho mimi silali mara mbili hapa na narudi kutafuta kazi. Akaniuliza sasa miguu hivi unatembea polepole utaenda kazi gani? Nikamwambia hata heri nikiwa huko nifanye yenye nitafanya, Mungu tu akiwa ameniongoza. Mimi nikatoka, kesho yake tukalala, tukiongea usiku. Asubuhi nikaamuka, nikatayarisha watoto wangu, nikabeba.
Mm.
Kakuja na wao na Nairobi. Nilikuja nikakuja kwa huyo shosho akanipea kanyumba, akaniambia haka kanyumba ukae miezi 4 sitakulipisha. Ukae kwanza ujipange. Mimi nikakaa hapo. After hiyo sasa ndio nikaenda referral ikianzia kujengwa sasa, si ndio nika nini huko. Sasa ni venye nilienda nyumbani nilizalia mtoto wangu Kiambu.
Nilitoka na mtoto Kiambu.
Mm.
Penye nilitoka huko nikakuja, nikaenda naye nyumbani, nikamwambia mama, unajua nilizaa mtoto. Akaniambia usitupe mtoto, lea mtoto. Na huyo mtoto ndio nimeita mama yangu saa hii, jina mama yangu.
Mm.
Sasa venye nilikuja nilirudi na watoto Nairobi, ndio nilienda nikaandikwa referral kazi ya security. Nikakaa hapo, nikakaa, nikafanya miezi kadhaa. Kutoka hapo hiyo assignment ikaisha. Tukaambiwa mwenye anataka kufuata kampuni atafuata tao, aende huko.
Mm.
Nikasema saa hii nimeshajulikana, nimeingiza hata watoto shule kiwanja, siwezi toa watoto tena na niko mgeni huku, nianze kuhangaisha watoto na wamerudishwa tayari madarasa nyuma, wangeendelea mbele na unaona bado miaka inaenda.
Mm.
Mimi nikakataa kufuata mambo ya kampuni, mimi nikaenda Membley nikaandikwa huko kazi ya security tena.
Mm.
Sasa hapo ndio nilikaa mwaka moja na nusu. After hiyo nikahamishwa nikapelekwa Kenyatta Road, nikawekwa kwa kilabu kwa mlango kama bouncer. Nikafanya hapo mwaka moja.
Mm.
After hapo ndio nikashindwa na kazi kabisa. Kushindwa na kazi nikatoka. Kutoka ndio nilikuja sasa kupatana na ile ya kuosha maiti.
Mhm.
Nikaenda kuuliza kazi ya kufua, nikapewa hiyo. Nikaambiwa nifue tunguo kidogo. Kutoka hapo nikapelekwa kwa nyumba, kwa room, nikaosha maiti, tutoto tudogo nikipanga kwa kitanda. Kutoka hapo nikarudi nikaambiwa nipanguze hiyo fringe, nimefungiwa huko ndani.
Hiyo friji ilikuwa na watoto peke yake?
Ni tutoto tudogo tuchanga tumetoka hosi.
Tugapi?
Tulikuwa 20.
Kai.
Tulikuwa tumepangwa kwa fringe hivi mbili, tumekauka tumekufa.
Tumekufa.
Sasa hapo ndio nimeosha kumaliza, nikapanguza fringe, nikapanga wale watoto tena. Sasa ndio nikampigia simu nikamwambia nimemaliza, juu alikuwa amenifungia na nje. Akakuja akanifungulia, akaniambia chenye umeona huko usijaribu kutoka useme. Kutoka gate ilipotea na ikapotea, nikaenda nikaripoti.
Mm.
Kukuja na maaskari waliangalia gate wakaniambia nawabeba ujinga, hakuna mahali nilikuwa kazi huko, nilikuwa na zangu. Mimi ni kwanza wakawa wako, yani ni kama wanataka kunichapa juu wanaona kama naongea za uongo.
Mm.
Mimi nikatoka. Mimi kutoka hiyo wakati ndio nilianza kupitia mambo mangumu mangumu, yani napitia, naanza kuota na ndoto mbaya, saa ingine naota nimekimbizwa, naota na yani naota na watu wamekufa hivyo hivyo.
Mm.
Mimi kufika hapo sasa nikakaa. 2018 mamangu akakufa. Penye alikufa nimejitayarisha nikaenda mazishi na watoto wangu.
Mm.
Penye tulizika mama yangu hiyo siku usiku nikakalishwa chini.
Mm.
Wale watoto wa Makueni wamekuja, mimi siwahi waona, siwajui. Wakakuja wote wasita.
Makueni ni kina nani sasa?
Wenye walikuwa wamezaliwa na mama yangu, wenye alikuwa ameolewa Makueni, akawaacha huko.
Okay. Mm.
Sasa wakakuja wakatoa mazishi. Penye tulimaliza mazishi hiyo usiku nikakalishwa chini, wakasema hakuna shamba yangu hapo. Na wakaleta shida mpaka wakanishikia panga, wakaniambia nitoke hiyo shamba ni kukaa likatia mama yao, nitoke mimi hawanijui, hawajaiambiwa kama kuna mtoto mwingine alizaliwa.
Mm. Mm.
Mimi nikatolewa nje na usiku,
Sorry.
nikaenda nikalala kwa jirani.
Mm.
Penye nilienda nikalala kwa jirani, asubuhi mimi nikaamka nikatayarisha watoto wangu nikabeba nikarudi Nairobi.
Mm.
Sasa nikapitia hiyo changamoto changamoto. Sasa ndio imekuja ikafika siku nikashikiwa mtoto.
Kwa hivyo ulikuwa umezaliwa peke yako kwa Wajaluo
Baba yao, mimi nimezaliwa na Mjaluo.
na Mjaluo na baba yako je?
Baba yangu alienda, sijui sema kwenye alienda.
Mm.
Juu nimeishi kuuliza hata mama yangu ananiambia yeye hataki hiyo story.
Mm.
Sasa sijui ni kuachana ni kukufa, sijaielewa.
Mm.
Sasa kutoka hapo sasa si ndio nimekuja juzi nikashikiwa mtoto akiwa kwa mto. Akarepiwa.
Mm.
Kasichana kangu
Akiwa how old?
kakiwa na 13 kakarepiwa.
Mm.
Sahii huyo mtu akaweza kushikwa na masoja wenye walikuwa hapo karibu, akapelekwa ndani. Sasa ikakuwa si nimefukuzwa nyumbani, nimeambiwa hakuna kitu yangu huko, akanishikia mapanga huko, akaninyang'anya title au kashamba kalikuwa na title, kakaa kuwa kubwa, ilikuwa eka moja tu. Akaniambia kwa hakuna mahali, wakabomoanisha nyumba yenye nilikuwa nimeachiwa na mama, akaniambia niende. Kesho yake ndio nimerudi Nairobi, zuri nilikuwa na fare, nikarudi huku na watoto wangu.
Sasa kurudi huku ile maisha ngumu imekakuwa ngumu, unatafuta kibarua upati. Ukitafuta kama umeitwa na mtu akufue nguo, anakupea nguo vizuri, mnasikizana ni 500. Ukimaliza anakupea 200. Anakuambia hata wewe ile shida uko nayo, hiyo 200 ndio inastahili kwako. Sasa hiyo unafanya mahesabu, hujanunua unga, huna mboga, huna nini. Mimi nikasema tu acha nivumilie kwa sababu hakuna ingine, siwezi rudi kwetu, sina makao, sina nini. Acha nivumilie huku tu Nairobi juu nimejulikana julikana na watu. Nikakaa nikakaa. Sasa mtoto wangu ndio amekuja kurepiwa juzi. Penye alirepiwa mtu akashikwa. Penye alishikwa akapelekwa
Ni nani huyo alimrape?
ni baba mwingine alikuwa na bibi na watoto wawili. Alimfuata tu kwa mto juu huyo mtoto ndio msichana wangu, yani naweza sema ni mtoto wangu mkubwa msichana.
Mm.
Juu alikuwa anatoka asubuhi na watayarisha nikienda kibarua. Natayarisha mapema 6 ananiendea na mtoto huyo wangu mdogo.
Mm.
Juu niliweza kuolewa tena na Mkikuyu nikiwa hapo saidi mahali nakaa Kiwanja.
Mm. Mm.
Penye niliolewa huyo mwanaume akawa alikuwa anashinda kuimba wimbo, sijataki kumzalia sijui nini, alikuwa Mwembu. Sasa
Kwa hivyo huyu alikuwa bwana wangapi?
alikuwa bwana watatu.
Umeolewa na wanaume watatu.
Sasa venye nilitoka nilipata mimba na sikupata kama ati sijajipanga, nilikuwa nimewekwa shindano, sijui ni ku expire ama ni nini.
Mm.
Nikapata hiyo mimba, akaniambia kuwa amenipikia ripoti nimzalie tena. Yeye alikuwa juu nilikuwa nimekataa kuzaa, alikuwa ameshamaliza hiyo chapter ya kuzaa. Akaniacha na mimba ikiwa na miezi 2. Kuniacha na mimba ya miezi 2 nikakaa. Sasa after nimekaa nimefikisha miezi 4, mama mwingine akakujanga akaniambia, unajua Nyaga ule alikuwa amekuoa? Nikamwambia eh. Akaniambia unajua alikuwa mgonjwa, ni venye hatungekuambia.
Mm.
Nikamuuliza tena niko na mimba saa hii, sasa hata si heri mngeniambia.
Alikuwa HIV positive.
Si heri mngeniambia kama hatujakaa na yeye sana. Kaniambia hata saa hii imagine, wacha nikwambie Mungu hufanya kazi unaweza kuwa huna. Mimi nikamwambia ai, kama alikuwa uko sure alikuwa nayo. Akaniambia unajua mama fulani alikuwa anaendanga kwake na si unajua anatumianga dawa, uko sure anatumianga? Nikamwambia si nilikuwa namkuta huko mpaka saa ingine anaogea mwili huko. Nikamwambia ni sawa tu, kama Mungu amekubali nigonjeke ni sawa, kama Mungu hatakubali nishike ni sawa.
Mm.
Nilikaa miezi 6 kama sijaienda kliniki nikiogopa.
Mm.
Mama rafiki mwingine tulikuwa tunaenda church naye akakuja akaniambia nakupeleka kliniki cha lazima. Kama ni ugonjwa watu wamemeza dawa wengi, na kama ni kukufa utakufia huko.
Mm.
Tulee watoto hata kama tujui kwenu. Mimi nikamwambia ai, hapana mimi siendi. Hiyo siku ikapita, kesho yake akakuja akaniambia twende kliniki sasa. Mimi tukaenda hapa Kahawa. Tuko kwa line lakini nimesweat, nimetoa jasho nashindwa sasa nafikiwa nijikute niko hivyo sasa naelekea wapi? Mimi mwenyewe kwetu sina makao, mama yangu ni huyo amekufa, sasa naanzia wapi? Mimi nikakaa kwa line. Daktari akakuja akaniambia hebu toka nje mama, uende upigwe na kaupepo urudi. Mimi nikaenda nikakaa kwa nyasi mahali hapo nje hivi hospitali.
Mm.
Nafanya mahesabu, yani mimi nimetoka kwetu nimejikinga hiyo yote, alafu nikuje nijikute nimegonjeka ugonjwa kama hii yenye haina matibabu, yani unameza dawa through mwisho tu mwisho mpaka ni hivyo tu. Mimi nikakaa nikamwambia Mungu, Mungu kama unajua ni hivyo ni sawa. Mimi nakuaishua, nilienda nikafikiwa, akaniita, nikaingia, akanipima, akaniambia nenda ukae hapo nje nitakuita. Penye aliniita akaniambia imagine unajishuku kitu hakuna.
Mm.
Nini yako ni sijabadilisha nikakupea mtu. Ni tulikuwa tumeandika jina yako, hauna ugonjwa. Mimi nikifanya mahesabu niko na mimba. Sasa nashindwa naanzia wapi. Nikaona daktari ni kama amenifala, amechukua ya mtu mwingine akaandika jina yangu.
Mm.
Nikanyamaza, nikatoka hapo nikaenda nyumbani. Hapo kwetu KM kulikuwa daktari, au anakuwa na tu kliniki, ni chemist lakini iko na kliniki. Nikamwambia mimi nataka unipime, mimi mzee wangu anatangatanga na sijielewi.
Mm.
Ile tu niko sure ameshaniacha. Kwa hivyo alikuwa anajua niko nayo, nimeshakaambukiza kaka mama na niende zangu.
Mm.
Sasa nikaenda nikamwambia nipime, akaniambia ha, hiyo kujishuku si mzuri, wacha nikupime. Akanipimanga. Sasa nakumbukanga aliniitisha 100.
Akanipima, nikamwambia hata venye unanitisha hiyo 100 saa hii kwa saa hii sina, lakini nipime tu nijue hali yangu, nitakuletea hiyo pesa. Akaniambia hapana, na ukikuta uko nayo ukatae kuniletea pesa. Nikamwambia hata nikute niko nayo nita make sure nimekuletea hiyo pesa, juu umenijulisha hali yangu venye iko. Mimi akanipimanga, alikuwa Mmeru. Nipima akaniambia hata hauna. Mimi nikazaa mtoto, nilizalia Kiambu. Nilienda kuzalia Kiambu, hata nilijipeleka tu. Nikaenda nikazaa. Venye nilizaa nikaambia daktari, mimi venye naona mimi ni kama daktari wananidanganya juu mzee wangu ako na ugonjwa na mimi wananiambia sina aje. Siaka nikamwambia mimi sinyonyeshi mtoto wangu nimwambukiza maugonjwa, eri nimpeane kwa machunde somo kuliko nini? Kuliko niambukize mtoto mgonjwa. Na ikawa after sijaenda hospitali kuna mama na hapo hiyo area ya Kamai tulikuwa tumeelewana, hana mtoto hata mmoja. Na tuka agree, nikamwambia mimi nitakupea mtoto juu ile shida niko nayo mimi siwezi lea mtoto. Nikamwambia kabisa mimi sitalea mtoto. Mimi niko na shida mingi, niko na watoto wengine, sina wazazi, sina nani anaweza nishika mkono, sina makao. Sasa hakuna haja nifanye nini? Nilee mtoto. Wacha nikwambie venye nilishikwa na uchungu, si kuenda kujulisha huyo mama. Juu alikuwa ananiambia mimi nitasimamia kila kitu mpaka ngari, tutatoa ngari tukupeleke. Juu mzee wangu ananifukuzanga na nimeendelea kuzeeka juu ya mtoto. Nikamwambia mimi nitakupea free. Hata ukikataa kunipea kitu mimi nitakupea. Juu nimeteseka sana. Tukaelewana. Wacha nikwambie venye nilishikwa na uchungu, mimi nilienda peke yangu. Kivyangu nikaomba fare nikaenda. Venye nilienda nikakuta ni kasichana kasupu. Huyo mtoto namwangalia nasema Mungu asante tu. Hata kama mpaka nikaomba msamaha kwa Mungu, nikamwambia Mungu juu nilikuwa nimejitayarisha kupeana mtoto. Mungu usikubali hata akonjeka hata siku moja. Nilizaa huyo mtoto alikuja akafika mahali akona sasa hiyo akona mwaka na nusu, mtoto na akakonjeka, kasemekana ni pneumonia juu alikuwa anashinda nampeleka daycare. Huyo msichana wangu ameshikwa, anaenda wapi? Anaenda anampeleka daycare asubuhi akienda shule, akitokea anamchukua anampeleka kwa nyumba anamuosha. Sasa shida ni kama alikuwa anamuosha na maji baridi na sikuwa anajua. Sasa huyo mtoto wangu akakonjekea hapo, nikaenda nikalazwa Kiambu. Kulazwa kwa Kiambu, mtoto akasemekana calcium imerudi chini, mtoto akashindwa kutembea. Hakuwa anatembea. Alikuwa anatembea na vitu, akashindwa kutembea akarudi chini. Sasa ni kwenda na magoti. Mpaka saa hii mguu mmoja iko na shida, naendanga hivi ziligeuka zikaangaliana.
Una rickets.
Sasa nikafika mahali nikaambiwa ninunue dawa calcium sina. Nikachanga changiwa na watu nikanunua chupa mbili ndio aliweza kutumia. Mguu mmoja ikarudi sawa, but hii ingine naendanga hivi anasemanga hata iko na uchungu. Sasa hii kako na miaka 3.5. Hata nimeweza kukapeleka shule ya Kanjo hapo kakasoma wiki moja nikalemewa tena kamerudi kwa nyumba. Naye huyu mtoto wangu venye alishikwa kesi imenyamaziwa. Tulienda hearing, mtoto nikampe akaenda hearing, ikabaki mzee wa kijiji mwenye alishika hiyo jamaa na maaskari na daktari. Juu tulipelekwa Isiri Hospital. Mi sijui ni nini ilitendeka. Mtoto akakaa kama amechanganyikiwa. Mtoto akiamuka hivi hata asubuhi, hata kama ni usiku asimame hivi, ni kukimbia tu, ni kuenda tu. Ananiambia mamu, sitaki tukae hapa. Mamu, hii maisha ya hapa mimi sitaki. Yaani akaniweka stress mpaka ikafika mahali mpaka nilikuwa naenda najiongelesha kwa barabara hata sioni mtu. Yaani hata ukiniona tu unaona tu ni Mama Nduku, lakini mimi siko. Ikafika mahali yani nikawa niko confused, nikawa sasa naambiwa nimpeleke counseling, nikaambiliwa Kasarani. Huyo maskari tu ndio ananiandikia mpaka namba yenye nitapiga niende Kasarani counseling. Nikapeleka mtoto wangu counseling, nilimpeleka tu wiki moja. Ikashindikana, nikakosa fare. Mtoto wangu ni sasa ni ile kukaa chini na yeye kumuongelesha, namwambia ajikubali, hakuna mtu hata anajua amemshika, yani kumweka ile nguvu tu, but najua huyu mtoto yenye amepitia ni ngumu. Kafika wakati alikuwa class 8, kafika wakati ni kumpeleka mtihani, nilikuwa inabidi nimbebe nimpeleke mtihani afanye kama ni karatasi moja, narudi na yeye kwa nyumba tena. Sasa ikashindikana, ikawa sasa venye alimaliza mtihani ikashindikana, ikawa mtoto wangu ni akae kama leo, kesho yake mimba inataka kutoka, tunaenda Ruiru na ni ile pesa wanakopa watu yenye hujui utalipa na nini. Nampeleka hosi, analala siku moja, tunaambiwa tuende nyumbani. Kufika kwa nyumba anakaa kama siku mbili tena, damu inaanza na maji.
Ni kama mtoto anataka kuzaliwa na hajafikisha.
Mm.
Kasumbuana na mtoto wangu, kasumbuana na mtoto wangu, akashikiliwa na madawa mpaka sasa alipata mtoto.
Mm.
Katoto kakafika mahali mtoto wangu akasema hataki mtoto, hakuwa amepangia mambo ya mtoto. Mimi nikaachwa na kala katoto kakiwa na mwezi mmoja. Mtoto wangu nikarudisha shule. Sasa hii ako form 2.
Mm.
Nang'ang'ana na kala katoto sasa ndio kamefikisha 9, kanaelekea 10. But huyo mtoto anahitaji
Msichana wako ako 10 years. Mama ya mtoto. Mama ya mtoto sasa ambaye ni msichana wako ndio yuko 10 years. Ako miaka 10.
Huyo mtoto wa mtoto wangu anaelekea miaka miezi 10.
Oh, ako no, miezi 10.
Miezi 10 ni kadogo.
Oh, okay. Mhm.
Sasa ni ile kung'ang'ana, mi niko na watoto 6 na ako kamchukuu na ni mimi mbele na nyuma. Nilikuwa nakomboa nyumba imeshindikana, nikapewa kanyumba ya mabati. Hiyo nyumba ndio nakaa na watoto wangu, kukinyesha tunalala kama tumekaa chini.
Mm.
Yote imeharibika juu, imekuliwa na kutu, imebomoka. Ni ile ukae chini mpaka mvua iishe.
Mm.
Inaingia na chini, inaingia na juu.
Mm.
Ni uweke mandoo ama makarai iingie maji. Hii nyumba yenyewe nateganga maji mpaka natosha ya kufua. Juu hakuna mahali ingine naweza enda.
Mm.
Sina uwezo ya kwenda kukomboa nyumba.
Mm.
Nakaa hivyo.
Mm. Mama Nduku, ningependa tuzungumzie huyu mdozi wako ambaye ulienda kumfanyia kazi ya kufua ukapata kwamba ni maiti. Labda ulimfanyia kwa muda gani?
Nilimfanyia tu hiyo siku moja, sikurudi.
Mhm. Mhm. Labda uliweza kuelezea watu ama yani uelewe, kwa maana mahali pale najua kuna watu wanafanya kazi, watu wako pale wanafanya kazi namna gani? Kama ni kazi ni kuosha maiti.
Mi sikuongea na mtu, venye nilipewa hiyo kazi nikafanya nikatoka, sikurudi tena juu hiyo kitu ilinistua. Hata sikuweza kuelezea watu, nilikuwa nakaa nikiimagine. Sasa hata ningeuliwa huko nilikuwa nimefungiwa. Hiyo kitu ndio ilikuwa kwa mawazo yangu. Sikuelezea mtu yoyote, nilinyamazia na hiyo story.
Kwa hivyo uliosha maiti ngapi hiyo siku?
Tulikuwa tutoto 20.
Uliosha watoto 20. Umri gani?
Tulikuwa tuchanga, tubebi, tudogo, venye unazaanga, saa hiyo umezaa hako.
Miezi. Mm. Labda kulingana na maoni yako, wale watoto, huyo mama alikuwa ni mama mwenye anawapata vipi?
Ni mama. Mi nilionelea ni kama anaenda ananunua kwa maosi penye wanaendanga kununua mtoto.
Mhm. Mm.
Amekosa watoto anaenda sasa kununua.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa mawazo yangu, nikafikiria anaendanga ananunua, lakini nia yake si kulea, ni kuwafanyia hiyo, kuwaweka kwa fridge.
Na alikuwa na watoto ambao amezaa?
Sikuona watoto kwa nyumba.
Mm.
Ni huyo mfanyikazi mmoja na hakuwa Mkikuyu, alikuwa mkabila, alikuwa anakaa Mluhya hivi, Mjaluo.
Na mdozi alikuwa kabila gani?
Mkikuyu.
Na vile ulipewa mwili uoshe, hiyo mshtuko, labda huyo house girl hamkuzungumza kidogo?
Si kuongea na yeye juu hata venye nilitoka sikukuta yeye hapo, hata sitting mahali tulikuwa nakunywia chai tu, nilitolewa moja kwa moja mpaka kwa gate na huyo mdosi akafunga gate yake.
Ni huyu mdozi mwenyewe alikutoa?
Alinitoa huko kama amenidirect kwa gate moja moja, nikatoka.
Na umesema kwamba ulipotolewa kwa gate ukapata gate haipo. Nini ilikuja kwa akili yako?
Mi ilikuja niende ni report chenye nimeona na chenye imenipata. Sasa nilienda nikaripoti kwa post hiyo yao iko hapo ndani. Nikapewa maaskari wawili waende tuende kwa huyo mama. Penye tulienda tu kukuta gate yoyote, mpaka wakaanza kuniambia na wachezea akili.
Mm.
Hiyo ni uongo. Nikamwambia mimi naona ni hapa niliingilia lakini sioni mlango.
Mm.
Wakaniambia wewe hapa hakunanga gate. Hivyo na hivyo, hiyo kesi ikaisha, wakarudi.
Na kama hukuona mlango ulipitia wapi?
Sasa ndio nilikuwa nawauliza nimepitia hapa hapa ndio nimepitishiwa, sasa ndio nashangaa gate imeenda wapi. Hivyo ndio waliniambia na wachezea akili na wakarudi kwa post. Na mimi nikatoka tu nikaenda nyumbani.
And labda do you think labda huyo mama kuna kitu ambacho anatumia ambacho si cha kawaida? Labda ako katika nguvu za giza, manake we kutoona gate. Eh?
Nilifikiria anaweza kuwa ako na ile madawa ya kufunga mtu macho asione hiyo gate yake akitoka. Nilifikiria kitu kama hiyo.
Hakuwahi kupigia simu tena?
Hajai nipigia simu na hata hakuchukua namba yangu ya simu.
Na alikupataje?
Mi nilienda kufinya kengele kutafuta kazi, venye tunatembeanga tu ukitafuta kazi.
Kutafuta kazi.
Mi nikaenda kufinya kengele juu nilikuwa nafanya huko security, kwa hivyo nilikuwa najua magate ya kuingilia.
Baada ya kile kisa kutokea, ushawahi tena tafuta kazi kama hiyo?
Sijaitafuta, nilisikia nilichoka na kazi tu, nikaanza kutafuta ile ya area mahali nakaa. Sasa hiyo ndio nilikuwa natafuta, na ukitafuta mtu anakupea nguo, kama alikuwa akulipe 500 anakupea 200, anakuambia hiyo ndio inastahili kwa nyumba yako. Sasa ikawa yani nimekuwa confused yani kwa kazi, yani sipati kazi, ikapotea na ikapotea hivyo.
Watu wakiona nyumba za watu tajiri, kuna vile wanazichukulia, wanajua hapa kuna pesa, kuna mali. Nataka uzungumze na wamama ambao pia wanaenda kutafuta hizi kazi za kufua, labda usifikirie tu kwamba ni pesa ya kawaida ambayo iko mahali pale. Nataka uzungumza na wao,
Wamama wenzangu nawahimiza mkienda kutafuta kazi, msifikirie kazi manyumba kubwa kubwa ama manyumba ya wadosi iko na pesa. Ukienda pale hata hiyo pesa maybe hata utalipwa na kazi ni kidogo yenye umepewa na ulipwe pesa, lakini isikusaidia maisha yako. Naomba tu mkiingia kwa hizo manyumba mjuange hata ili kuzunguka huku tu yani kwa mashamba mlime kazi ya shamba kuliko kwenda hizo manyumba kubwa.
lakini sio wote.
But si wote wenye wako na hizo maroho na si wote wanashika hizo vitu. Kwa hivyo mkienda na ile ingine ni kwamba Mungu anakudirect mahali panastahili.
Na wewe hiyo pesa ulipewa 2,000 ilikusaidia?
Hakuna kitu, hata siwezi kuambia nilinunua nini. Kitu yenye niliona vizuri nimenunua, nilinunua tu mchele kilo 4, unga 2 na mafuta lita 1. Kuna kitu ingine niliona ya maana nilinunua, hata si kununua hata kakiatu ama ninunulie hata mtoto hata kanguo. Ziliisha hivyo, hata siwezi kuambia venye ziliisha.
Wacha tuzungumzie rafiki yako ambaye kidogo akumalize, kidogo akupeleke kaburini. Bado mnazungumza? Ambaye mlikuwa mnaishi na yeye akakufanya miguu ikafura.
Siongeangi na yeye, na hata venye nilitoka hosi alikuwa ananitoroka peke yake tu. Akiniona anainamia chini, anakata njia zake, anarudi kwenye alikuwa anatoka, ama anatafuta njia ingine anapita, hakuwa hajai niongelesha hivi. Juzi tu ndio nimekutana, hii mwezi tu imeisha Disemba, ndio nilikutana na sister yake, ndio alikuwa na sister yake, ndio nilikutana na sister yake. Akaniongelesha, akaniambia na umekuwa smart, sijui unaendelea aje, mambo yako ni kama ilikuwa sawa. Nikamwambia ni favor ya Mungu. Na hivyo tukaishi tukamaliza hivyo, akashika njia akaenda tu huko Kahawa West, alikuwa sijui alikuwa anaenda wapi.
Kwa hivyo nini ilikuja kwa akili yako? Ni kuna kitu alikuwa anatumia kukumaliza ama ulipotembea katika maombi?
Venye yani niliombewa na mwenye aliniombea huko hospitali na nikaweza kupona, na dawa zilikuwa zimeshindikana haziniponyi. Niliona ni kama alikuwa na ameendea miti madawa akakuja kuniwekea za mauchawi ndio siweze kusaidika, nisifanye kazi. Yani kama alikuwa na roho ya ile ya wivu, anaona kama namshinda kufanya kazi, niko na bidii. Sasa akaona anifanyie hivyo.
Mlikuwa mnafanya naye kazi mahali pamoja
Hata tuko nafanya mahali pamoja, yeye alikuwa anauza na katroli mayai masmoki hivi, mimi nilikuwa nimeandikwa kazi ya hoteli, na hiyo kazi ya hoteli manchi nilikuwa napewa 200 peke yake kwa siku.
kwa siku?
Juu iko hoteli kubwa, nilikuwa nimeandikwa tu nikiwa peke yangu.
Kwa hivyo alikuwa anakuendea kwa uchawi.
Hiyo ndio alikuwa anatumia hiyo madawa kunirushia ndio nigonjeke. Juu hata venye nilikuwa naambiwa nikatwe miguu, mimi nikakataa kukatwa miguu. Daktari alikuja kuniambia wewe ulikuwa na neema kubwa sana kukataa kukatwa miguu, juu ungekatwa miguu ungeenda aje kwenu? Hivyo ndio nilifikiria huyo msichana hizo maroho, hizo madawa ndio alikuwa anatumia kunirushia.
Labda do you regret at one point kukutana na huyu msichana? Wewe unasikia ni kama una regret kwa nini ulikutana na yeye?
Mi nilikaa hivyo nilijiuliza maswali mingi, nikajiuliza kwa nini nilikatoka kwetu, Mungu kakubali nikutane na mtu kama huyu akuje kunifanyia madhara kama hii, na hata si wa kwetu, si wa ukoo yetu, Ni mtu tu tulikutana tu tulipianie nyumba ati tuishi. Nilikuwa nafikiria ni mtu mwenye anaweza kuwa na mawazo mzuri, hata anioneshe juu huko amekaa sana, anioneshe badala kuandikwa fanya biashara kama hii, fanya kama hii. Sasa nilifikiria mambo mingi nikasema hata ilikukaa peke yangu mpaka wa leo, hata nikuje niombe usingizi na mtu siwezi mkubali kwangu. Hata kama ni mama siwezi kubali juu naona bado ataniletea zile vitu niteseke tena, na saa hiyo niko na watoto.
Kwa hivyo watu wasikuwe haraka kukubali.
Kukubali mtu ushikane na yeye ati unasema hata kama alikuwa rafiki yako, ni rafiki yako wa ndani kabisa, ati ukubali akuje akae na wewe hapo, haujui chenye amekupangia. Anaweza kuwa ni adui na unaona anakuchekesha tu. Kwa hivyo usikuwe haraka ati ukienda unaenda unashikana na mtu tu na mnakaa na humjui penye ako ndani yake chenye anafikiria haujui.
Na alikuwa anaenda kanisani?
Hakuwa anaendanga church.
Ndugu zako wako wapi sasa hivi? Umesema wako wanakutaka kule kwa baba yao.
Mi sina mtu yeyote huku. Hao wako nyumbani na hata siongeangi nao, hakuna mtu niko na namba yake huko nyumbani.
Na si ni ndugu zako?
Hakuna mwenye Hakuna mtu tunaongeanga, nakaanga tu kivyangu na watoto wangu.
Lakini hakuna mtu anakupigia simu. Kwa hivyo sasa hivi you are a single mother.
Niko hivyo peke yangu na watoto.
Na ukitaka kwenda ushago unaenda wapi?
Mimi siendangi kutoka 2018 sijai kanyanga nyumbani penye nilizika mama yangu. Sijaienda.
Na ule step father ambaye mamaka alikuwa ameolewa ni baba ya wale wa ndugu zako wengine.
Huyo ni kukufa alikufanga, ndio mamangu akaletwa na baba yake, kuka yangu akamlete mtoto wa ndei, akamkatia kashamba kenye alijenga ndio aolewe na baba yangu.
Kwa hivyo mamako ako kwa shamba ya baba yake.
Hata ndio amezikwa saa hii.
Lakini kama ako kwa shamba ya baba yake, huyo si ni guka yenu nyinyi wote. Mbona hawakukataza wewe kwenda?
Walikataa kabisa, walisema yani mimi wanijui, nikizaliwa wakuambiwa kama kuna mtoto mwingine ati amezaliwa mahali.
Na hujawahi fanya effort ya kutafuta baba yako mzazi?
Sijaitafuta. Ni kuna kijana tulikuwa nasoma na yeye, ndio alikuwa ananiambianga, unajua baba yako alikuwa, yes, nikiwa mdogo nilikuwa namuonanga. Ndio alikuwa anakuja nyumbani anatuletea chakula. But huyo kijana alikuja juu alikuwa mkubwa wangu kabisa, akaniambia unajua baba yako alikanyangwa na train juu alikuwa akutengeneza wa kitambo, au alikuwa anatengeneza reli. Hizi reli za kupita train ndio alikuwa, hiyo ndio ilikuwa kazi yao. Sasa akaniambia unajua baba yako alikanyangwa na train na akapelekwa kwao Ujaluoni. Sasa mama yako hakuenda kumuzika kwa sababu ya zile mila wanafuatanga. Mimi nikashindwa sasa hizo ni mila gani? Mimi sikushindianga kumuuliza, nikamwambia kama alikufa si hata mama yangu alikufa. Si wakutanie mbele. Sasa ikawa ni kama ile maneno mnaongeanga tu mkiwa mmekaa yani ni kama mchezo tu anakuambia, na nikamwambia ni uongo, mimi sikusikia mahali baba yangu amekufa, but mamangu ukimuuliza alikuwa hataki hiyo story.
Umekuwa kwa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Zote hakuna yenye imefua dafu.
Hakuna yenye imesimama.
Nini unahisi kwamba imekuwa chanzo kubwa katika kubomolewa kwa hizo ndoa?
Mi siwezi eleza zaidi, ni ile chenye naweza fikiria juu kama mamangu hakukaa kwa ndoa, mi ndio nasemanga juu mamangu hakusimama kwa ndoa, ndio sababu hata ndoa zangu zinabomokanga. Juu sasa naona mamangu hakukaa kwa ndoa vizuri, mimi sasa kuna haja gani nikae kwa ndoa? Alafu yani nikiolewa ni kukosana tu kwa kitu kadogo. Najikuta nimerusha mikono, nimeenda, nimejipea shughuli, nimeenda nimejikalisha na watoto wangu. Yani sijakuwa yani ati penye unaweza olewa na ukae. Yani nakaanga muda kidogo ni kuenda tu. Na kila ndoa lazima nitoke.
Na ni wewe ndio unaenda.
Na mimi naendanga namuachanisha, natoka tu na watoto wangu, na nikitoka hapa natoka bado niko na mtoto mwingine wa hiyo boma. Hivyo.
Kumaanisha kuna unahisi kwamba kuna altars, kuna madhabahu fulani ambayo,
Kuna kispiriti fulani kinatembea tu.
na ndugu zako wengine wako kwa ndoa.
Hata hao wengine wameolewa, but kuna sister mmoja aliolewa bwanake akakufa na accident. Mwingine ametoka kwa ndoa akaachana na mzee akaenda akaolewa kwingine sahi. Mwingine ni kukunywa tu na ni msichana amekunywa, amezaa wasichana wawili kijana mmoja. Wao wasichana wake wameolewa wakitoka kwa ndoa mpaka yeye mwenyewe anataka kuwatoa. Anawaambia watoke kwa ndoa. Kijana na yeye ako hapa hapa Kamiti, alishikiwa huko, alikuwa amefungwa na huko Makueni, but ameletwa ati hapa Kamiti. Nilikuwa naambiwa na jirani, kuna jirani mmoja anaitwa Chalo wa kwetu, aliuziwa na kuka yangu bado shamba, juu shamba ya kuka ilikuwa kubwa. Ndio siku moja juu nilikuwa nimeweka hiyo namba yake kwa kichwa, nikasema ni guess nione kama ni yeye. Venye nilimpigia akaniambia najua yeye. Wambua ako Kamiti, alifungwa miaka 15.
Huyo ni brother yako,
Si brother yangu, kijana ya huyo masista yangu alitoka Makueni.
kijana sister yako.
Akaniambia unajua amefungwa huku Kamiti. Nikamuuliza Kamiti gani? Ati hiyo iko ya huko kwenu mnakaa Kikuyu huko. Juu mimi nilimwambia mimi niko Kikuyu, asiambie hao ni mahali niko. Sasa sikumuelezea ati niko mahali panaitwa Kahawa West ama mahali panaitwa Kiwanja. Nilimwambia mimi nakaanga Kikuyu. Akaniambia kwa Kikuyu mahali kunaitwa Kamiti, hujua huyo kijana wenu amefungwa huko miaka 15, sijui alikutikana na nini, hata sikushindia kumuuliza. Juu hakuna mwenye tunaongea na yeye na hakuna usaidizi yoyote wananisaidia.
Na since umeelewa kwamba umetoka katika madhabahu fulani ambayo inasumbua familia yenu, umechukua jukumu lipi? Unaenda kanisani?
Mimi nilitembea kanisa na nikaelezea pasta wetu akaweza kuniombea. But kwa saa hii venye najiishi naona maisha inaenda ikibadilika polepole juu nilikuwa yani ungenipenda hata ungeniona. Hadi sabuni hata kufua nguo mimi nilikuwa naenda tu nikiwa mchafu na watoto wangu, mpaka watoto wangu wanaitwa jina, wanaitwa machokora na yani majirani wa hapo wanaishi. Watoto wangu walikuwa wamefika mahali wanaenda mahali kunaitwa KM, unaona kwa hii mahoteli wanakula hizo chakula zimebakishwa na wanafunzi kwa masahani. Tu vijana tuwili, kamoja kako form 4 sahii kamefika form 4, kingine kamefika form 2. Kako form 2 na msichana walikuwa msichana alirudia akakutwa class 8, wakafanya class 8 na huyo mwingine. Sasa wawili wako form 2, mwingine ako form 4, mwingine ako grade 7, mwingine 5 na wako ka play group. Alafu kamchukuu bado ni kadogo. Sasa hata huko form 4, form 4 na form 2 walifukuzwa term mzima hawajasoma, na ako form 4 ako kwa nyumba tu, wamedaiwa pesa mingi. Lakini najua tu Mungu atafanya nilisi.
Lakini kuna kanisa ambayo unaenda.
Naendanga kanisa.
Kwa hivyo naamini.
Naamini kila kitu itakuwa sawa.
Haujaambiwa uvunje madhabahu.
Niliambiwa lazima uvunje hizo madhabahu zenye zinakufuatanga. Na hata sio kanisa peke yake nimeenda. Nimetembea. Si Githurai, nimeenda makanisa. Nikaenda ingine hii ya huyu Pastor Kiengei. Kifikiria nitasaidika, ni unga tu nilikuwa napewa, ikafika mahali wakasema maybe nipeane 300 nipewa kadi ndio nijulikane mimi ni member, ndio niweze kusaidika. Juu mimi nikienda huko kadi ndio nijulikane mimi ni member wa Kiengei.
Unapewa kadi ya?
Sasa
Hiyo kadi unalipia ama?
unapeana 300 ndio ati kuregister ndio umuone umwambie shida zako.
Oh, okay. Ni kama kuregister.
Bali kielelezo yangu nilikuwa naenda huko la kwamba nilikuwa nimeambiwa na mama mwingine huko naweza pewa msimamizi wa kukusimamia kesi ya mtoto kotini, wakili, ati anakuanga na wakili. But ile nilienda huko nikaona sisaidiki, mimi nilitoka. Siwezi danganya, nilitoka. Nikaenda kanisa ingine na huko Kahawa Sukari. Nikakuja nikadanganyiliwa na msichana hapo. Kaniambia atanichukua video.
Aniweke mahali nisaidike. Akachukua kadi, simu kadi yangu. Akaniambia hii simu kadi naenda nayo ndio kama ni pesa zinarushwa ndio zitakusaidia tukuje tukununulie mahali tukujengee. Sasa hapo iliisha hivyo mpaka akablock hata line yenyewe siwezi ipiga. Ikaisha hivyo. Huyo msichana nasikianga sahii ako ng'ambo, sijui alijisaidia na hiyo pesa zangu alitumiwa, sijui kulienda aje na akafunga akablock line yangu. Aliniitisha line, nikatoa kwa simu, kabaki na hiyo Airtel hiyo wakati nilikuwa na kasimu nilikuwa nimepewa na mama mwingine. Hivyo ikaisha hivyo, sikuona usaidizi yoyote kwa hapo.
Na akakula pesa.
Akula pesa na akaendanga na akablock line, na mimi nikatoka hiyo church ilikuwa Kahawa Sukari.
Kwa hivyo alikuwa wa kanisa.
Nikatoka. Alikuwa wa kanisa, alikuwa msichana mdogo tu. Nikatoka hivyo juu alikuja na mwingine, walikuja wakiwa wawili wasichana. Kuja wakanitoa video nikawatolea hiyo wakati hata wamefika, walifikanga, walikujanga hiyo time mtoto wangu ameshikwa hata hakuwa amepona.
We?
Wakaniwatch, wakanioji, mimi nikawapea story vizuri. Sasa kutoka hapo alienda hivyo akablock line.
Au kuiona hiyo story mahali popote?
Sikuiona, hakuna hata mtu nilisikia akisema ati niliona. Sasa huwezi jua alirusha wapi. Kutoka hapo nikasikia aliendaga majuu hata haonekanangi. Hiyo na hiyo story ikaisha hivyo, sijai muona tena.
Uko na miaka mingapi, Mama Nduku?
Mi niko na 36 sahi.
36. Na uko na watoto sita.
Niko na watoto sita.
Umesema unafanya nini sasa hivi?
Sahii hakuna chochote nafanya, ni ile kuhustle tu, ukipata kibarua kufua ni sawa, ikikosa tunakaa tu.
Ama unataka kuolewa tena?
Hata siwezi taka kuolewa, mi ndoa nimefikisha mwisho. Nilisema wacha nilea watoto wangu, Mungu abariki hao tu, Mungu amenipea. Yeah.
Wow. Pole sana kwa yale yote ambayo umepitia. Labda mtu anaweza kupatana na hii video kama ule mdozi ambaye ulioshea maiti, unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia kitu ya maana ni kuacha, aachane na hiyo business na ageukie Mungu na atubu hiyo dhambi amefanya.
Na yule rafiki yako ambaye mliishi naye?
Huyo naweza mwambia tu aachane na mambo ya kushika hizo madawa juu kuna wakati inaweza mgeukia imwharibu zaidi kuliko venye alikuwa amenifanyia. Naweza mwambia achane nazo na aingie katika kanisa atubu.
Wow. Wapatie namba yako ya simu.
0768240011.
Asante sana Mama Nduku kwa muda wako.
Thank you.
Yeah, thank you so much guys for tuning in to Tales by Nelima. This has been the story of Mama Nduku. And if you're watching us for the first time, kindly consider subscribing. Bye bye.